Kristo anapokuja kwetu, anapotujia kwetu, tujiulize, je, atatukuta katika hali gani? Au wewe atakukuta katika hali gani? Atakukuta u mwema? Atakukuta mwenye haki? Au atakukuta u mbaya? Au atakukuta usiye na haki? Ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza wewe ndugu yangu. Na ndio maana tunaposikia kwamba ni ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo anatujia kwetu katika maisha yetu ya kila siku, ndio maana unakuta kanisa limetuwekea kipindi maalum, kipindi ambacho sisi tunajiandaa. Tunajiandaa katika lipi? Mfano mdogo tu kwamba unaposikia kuna mkuu anakuja katika maisha, anakuja katika familia yako, anakuja katika kampuni yako, au anakuja kutembelea katika ofisi yako, kwa kawaida sisi wanadamu huwa tunaandaandaa mazingira, tunasafisha mazingira. Hata ukisikia mkuu wa nchi, rais, anaenda sehemu, watu wanaandaa mazingira na kuyasafisha mazingira, wakijua anayekuja ni mkubwa, atakuja kukagua maisha yetu na kuona wapi tumekosea na wapi tumepatia. Na hivyo hata katika maisha yetu ya kiroho anakuja mkubwa ambaye ni mfalme, ambaye tumemsherekea. Kristu ni mfalme wetu. Kwa anapokuja kwetu tunapaswa kujiandaa, kujiweka tayari. Na ndio maana kanisa likasema sasa tujiweke tayari katika kumpokea huyu Kristu, kumpokea huyu mfalme wetu, kwa kujiandaa, kwa kufanya toba za kweli, kwa kusafisha roho zetu, na hatimaye Kristo atakapokuja atukute tu tayari tukikesha.